Hili ni somo kabisa. Wachungaji wanapaswa kusoma somo hili kwa sababu ni jambo la doctrine, ni jambo la imani, ni jambo linalotofautisha imani. Mwili huu kwa asili, kila mwanadamu isipokuwa Yesu Kristo ambaye yeye ni Mungu na baba yake ni Mungu. Kila mwanadamu aliyezaliwa baada ya Adam alizaliwa na dhambi ya asili. Yeye ni moto ulao. Kwa hivi kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Kwa hivi isingeweza kuandikwa ubatizo wa moto na moto. Narudia tena. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto, ungeweza kusema yeye atawabatiza kwa moto na moto. Sasa katika dunia hii ukiwa unaishi, ubatizo wa moto ni baada ya mbingu hii na nchi unayoiona kutoweka. Biblia inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Mstari wa 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamwambia. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi mara. Amina. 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 Kubali hivi mara, hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Wale wa ubatizo wanaweza waka underline, wakapigia mstari, mara akapanda kutoka majini. Wanaobatizwa wapigie mstari maneno mara akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Haleluya. Na mstari wa 17 unasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Ni siku njema nyingine na sauti yangu inasikika. Isikike sauti yako, nami niwe kipaza sauti, nami niwe spika yako, na Roho wako Mtakatifu aseme na mioyo na kila nafsi iliyo katika nyumba ya makimbilio asubuhi ya leo, siku ya leo. Lile wingu litembee, ule moto ushuke kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Karibu mbingu za mbingu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wafundishe wana wako na watoto wako katika jina la Yesu. Haleluya. Madhehebu mengi na dini tofauti wanaamini kuhusu ubatizo, lakini kile wanachokiamini inaweza ikawa tofauti na imani yetu, na tofauti kubwa iko katika namna ya kufanya ubatizo. Haleluya. Haleluya.
Wanavyofanya Lutheran, wanavyofanya Roman Catholics, sivyo tunavyofanya sisi. Lakini Biblia inasema nini? Biblia inathibitisha ya kwamba ubatizo ni kitu cha lazima. Amina. Ubatizo ni kitu cha lazima, kwa kuwa ikiwa neno alifanyika mwili, Mungu alifanyika mwili, Mungu alikuja duniani akabatizwa. Haleluya. Akafanyaje? Akafanyaje? Yohana Mbatizaji alijua ya kwamba Yesu Kristo ndiye Masihi. Yeye ndiye ana mamlaka ya ubatizo zaidi ya ule yeye anaofanya. Kwa hivi hakufikiria ya kwamba Yesu angebatizwa katika maji. Maana ubatizo wa maji mengi ni ubatizo wa toba, ubatizo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Alijua Yesu Kristo ni Mungu, alijua ni Masihi wa Mungu, hahitaji toba, hana dhambi. Na Biblia inasema katika Petro wa pili 2 ya kwamba hakutenda dhambi wala hakuijua dhambi, lakini ilimpasa abatizwe. Haleluya. Nilisema wale wanaoandika waweke mstari kwenye Biblia zao. Nani alifanya hivyo? Nyosha mkono. Okay. Wangapi wana daftari? Nyosha mkono. Ambao hawana daftari tuwaambie wakanunue. Usije kanisani bila kuwa na daftari. Usije kanisani bila kuwa na peni. Unaweza kusema Biblia inauzwa 30,000, sijapata 30,000. Inauzwa 20,000, sijapata 20,000. Lakini je, shilingi 200 ya peni na daftari? Ikiwa na hizo ni ngumu, tembea kwa miguu kutoka nyumbani, hiyo nauli nunua daftari na peni. Mara nyingi tukishafundisha ama kuhubiri, ukimuuliza mtu leo mmejifunza nini? Sunday school mmejifunza kuhusu nini? Nini ilikuwa ujumbe katika mahubiri ya leo? Nini kilikuwa kichwa cha mahubiri? Atakueleza tu mifano ya chura kilitoka bombani. Basi yale ambayo mhubiri ama mwalimu aliyatamka yakamfurahisha ndiyo yanayobaki, lakini sio ujumbe. Unapokuwa na daftari, basi ukipata nafasi nyumbani unasoma, unalitafakari lile neno, na utapata kukua kiroho, na utapata na wewe kuwafundisha wengine. Watu wanakuwa walimu kwa sababu wamekuwa kwanza wanafunzi, na huwezi kuwa mwanafunzi kama huandiki, kama hauna rekodi, kama hauna kumbukumbu, kama hauna vitabu vya rejea, kama hausomi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea ubatizo, ili neno asili yake ni ya Kiyunani. Amina. Kiyunani, baptizo, Kiyunani, Kiyunani. Na Kiingereza ni immerse ama submerge, na Kiswahili ni kuzamisha. Haleluya. Ni nini?
Kuzamisha ndani ya. Kwa hivi unaweza ukazamisha ndani ya maji, unaweza ukazamisha ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzamisha ni kutumbukiza kitu. Kikizamishwa, kikitumbukia, hakitaonekana katika macho. Bwana Yesu asifiwe. Hakitaonekana katika macho. Ndio maana Biblia inasema Mathayo 3 ule mstari wa 16, mara Yesu akapanda kutoka majini. Maana yake alizamishwa, alikuwa ndani ya maji, aliingia chini ya nini? Ya maji. Kama nilivyosema, tofauti za madhehebu mengi ni ama kuzamisha ama kunyunyiza. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Na tofauti nyingine katika madhehebu na dini ni wakati gani, umri gani mtu abatizwe. Haleluya. Biblia inathibitisha ya kwamba Yesu alibatizwa akiwa na umri wa mtu mzima. Amen. Maana baada ya ubatizo huu na Roho Mtakatifu kuachiliwa, kumiminwa juu yake na nguvu za Mungu kuambatana naye, unapoendelea sura ya 4, sasa Yesu anajitayarisha kuanza kazi ambayo kwayo Yehova Bwana Mungu, Mungu Baba alimtuma. Bwana Yesu asifiwe. Andiko tulilolisoma linatupa aina tatu za ubatizo. Amina. Nimesema neno ubatizo kama neno, maana yake ni nini? Maana yake ni nini, Elisa? Neno ubatizo maana yake nini, Elisa, kwa Kiingereza? Neno ubatizo maana yake nini, Josephat, kwa Kiyunani? Neno ubatizo maana yake nini, Hawa, kwa Kiswahili? Neno ubatizo kwa Kiingereza, Elisa, maana yake nini? Kwa Kiyunani, Josephat, maana yake nini? Kwa Kiswahili, Hawa, maana yake nini? Kuzamisha ndani ya mchanga. Okay. Kwa Kiyunani baptizo, maana unakwenda kubatizwa, baptizo. Haleluya. Kwa Kiingereza sema submerge, sema immerse.
Immersed.
Haleluya. Ninanena haya kwa sababu ndizo tofauti, na kuna somo linaitwa apologetics, kuitetea imani. Amina. Kuitetea imani. Wewe lazima usimame na uithibitishe imani yako, uambie watu kwa nini inapaswa wabatizwe, na ni ubatizo wa kuzamishwa. Kwa nini wanapaswa kubatizwa katika umri fulani na si vinginevyo? Kama hauwezi kufanya hivyo, basi haujakuwa katika imani. Haleluya. Biblia inasema kuna ubatizo aina tatu. Aina wa kwanza, maana kuna watu waliwahi kufundishwa hapa, eh? Wa kwanza ubatizo wa maji. Wa pili, Timo. Mimi nachagua, mimi ndio nachagua. Wa pili ubatizo wa moto. Wa tatu Jafet.
Jafet Daniel. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivi tuna ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Sasa ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanyika sasa ukiwa hai. Ule wa moto ni baada ya mbingu hii unayoiona na nchi unayoiona kupita. Amina. Ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanyika sasa katika dunia hii ukiwa unaishi. Ubatizo wa moto ni baada ya mbingu hii na nchi unayoiona kutoweka. Haleluya. Nadhani turudie kusoma pale. Nataka kwenda taratibu maana ninaweka msingi. Biblia inasema hivi, mstari wa 11 wa sura hii ya Mathayo. Mathayo 3:11 inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa, haleluya, na kwa moto. Tunafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni moto. Tunafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni moto. Tunafahamu ya kwamba Mungu wetu ni moto. Haleluya. Ndivyo inavyosema Biblia katika Waebrania 12:29. Yeye ni moto ulao. Kwa hivi kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Kwa hivi isingeweza kuandikwa ubatizo wa moto na moto. Narudia tena. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto, ungeweza kusema yeye atawabatiza kwa moto na moto. Imetengwa Roho Mtakatifu na moto. Oh, haleluya. Tutauona ubatizo wa moto kwa wale ambao watakuwa darasani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakwenda pamoja ya kwamba ubatizo, kubatizwa lazima uzamishwe ndani ya, usionekane kwa macho. Naomba tusome Yohana 3:3. Wale wanaosoma kwa kasi hamjafika, nitasoma mwenyewe. Yohana 3:3, Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Haleluya. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amina. Kama tulivyosema, mtu anapobatizwa maana yake amezaliwa mara ya pili. Na Yesu anasema sharti ni hili: uzaliwe mara ya pili kwa maji, uzaliwe mara ya pili kwa Roho. Ubatizo wa maji ni ubatizo wa toba.
Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwili huu kwa asili kila mwanadamu isipokuwa Yesu Kristo ambaye yeye ni Mungu na baba yake ni Mungu. Kila mwanadamu aliyezaliwa baada ya Adam alizaliwa na dhambi ya asili. Haleluya. Alizaliwa na dhambi ya asili. Anahitaji toba hata kama hajawahi kwa neema kufanya dhambi yoyote ile toka azaliwe. Inapaswa atubu. Amen. Maana dhambi iko ulimwenguni na iko katika uzao. Ndiyo maana hata katika tabia zetu katika maisha, ukiwa una tabia fulani isiyompendeza Mungu, usishangae watoto wako wakawa na hiyo, kwa sababu dhambi hutoka kizazi hata kizazi. Dhambi ina mahusiano na damu. Ninasema na mtu mmoja hapa. Kwa hivyo ukiwa mwongo, usiwe unampiga mtoto wako mpaka unataka kumuumiza kwa sababu ni mwongo. Fikiria nyuma kama na wewe ulikuwa mwongo. Ukiwa mzinzi na mtoto wako ni mzinzi, usimpeleke kumfunga polisi kwamba amekushinda. Fikiria kama na wewe ilikuwa hivyo. Alafu mwambie Bwana aachilie neema juu ya mtoto wako. Amina. Vile unavyoishi ujue kuna mambo watoto wako watayachukua. Ndio maana inatupasa tuwe watakatifu kama Yehova alivyo mtakatifu, kwa ajili yetu sisi wenyewe na uzao wetu. Haleluya. Kwa hivi Yesu akaweka sharti, akasema ubatizo wa maji ni lazima na ubatizo wa Roho ni lazima. Kwa hivi wa maji tutaufanya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 kwa wale ambao hawajabatiza. Mtamwona Eliasaph Mattayo akiingia baharini, hakika atahakikisha kwamba unazama, unazama, hakuna sehemu itakayobaki. Amina. Akimwakilisha Yehova. Lakini sikia, ubatizo huo hautoshi kuishinda dhambi. Yesu akasema lazima ubatizwe kwa Roho. Na Yohana akasema kazi hii ninaifanya ya maji, lakini ya Roho ni ya nani? Ni ya Yesu. Wangapi wamebatizwa kwa Roho? Ukisema uongo huingii ufalme wa mbinguni. Na hakika nini maana ya kubatizwa kwa Roho? Mwalimu Leonisia, karibu. Leo tunaulizana, hata wewe ukiwa na swali hapo unaweza kuuliza tu. Ndio style ya kufundisha leo. Hili ni somo kabisa. Wachungaji wanapaswa kusoma somo hili kwa sababu ni jambo la doctrine, ni jambo la imani, ni jambo linalotofautisha imani za madhehebu na dini. Kwa hivyo ni kitu ambacho lazima muumini awe nacho. Mwinjilisti, piga ile sauti ya Injili. Kumpokea Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Kumbuka ni kweli ni kumpokea Roho Mtakatifu, lakini ubatizo ni kuzamishwa. Amina. Ni kuwa ndani ya, si ndio maana yake? Kuwa ndani ya.
Na kama uko ndani ya, hebu fikiria uko ndani ya maji. Ukiambiwa mashariki ni wapi, kaskazini ni wapi, utafahamu? Utafahamu? Huwezi kufahamu. Kadhalika yeye aliyebatizwa kwa Roho hajui mashariki ni wapi, magharibi ni wapi, kusini ni wapi, kaskazini ni wapi. Maana yake ni kwamba aliyebatizwa kwa Roho anaongozwa na Mungu. Wangapi wanaongozwa na Mungu? Uwe na uhakika. Nimesema ukisema uongo mbele za madhabahu hapa. Haleluya! Tunakwenda pamoja. Kwa hivi ikiwa kila maamuzi unayofanya yanaongozwa na sauti kutoka patakatifu pa mbinguni, basi haleluya, unaongozwa na Roho. Yesu alikuwa anasema hivi katika Yohana 3:3-5 ya kwamba huwezi kuingia mbinguni, hutaweza kumwona Yesu ikiwa haujabatizwa kwa Roho. Maana yake ni kwamba ambaye hajabatizwa kwa Roho hawezi kuishinda dhambi. Hawezi kuishinda dhambi. Hawezi kuishinda hasira. Tunaendelea kutoa mifano, alafu jifikirie sasa wewe ulionyesha mikono toka asubuhi mpaka saizi umeshakasirika mara ngapi? Wangapi wameshakuuzi ulipofika tu mlangoni hapo? Haleluya. Wangapi macho yako yamewatazama hivi alafu roho yako ikasema, na huyu naye kilemba kikubwa? Wangapi ambao wakiambiwa neno gumu wanalipokea na halikai katika mioyo yao? Naongelea kuhusu ubatizo. Haleluya. Wangapi ambao wakipigwa katika shavu la kushoto wanageuza na kulia? Nyosha mkono. Mikono inaanza kupungua. Nimeona mmoja tu sasa. Pengine swali linalofuata itakuwa hakuna kabisa. Roho Mtakatifu, nimesema mimi naweka ni kama introduction tu. Amina. Yuko mwalimu ataendelea na somo hili.